Wow. Good afternoon. I hope mko salama. Leo sijakasirika. Mchana ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 5, ilikuwa saa 4, saa 5. Ndio ilikuwa mchana na nikaona giza. Usicheze na magaidi. Most of magaidi kitu nagundua hii dunia, most of magaidi ni wale wali retire from KDF, from police officer, from a DCI, ndio wanakuanga magaidi na they are very, very dangerous. Usicheze nao. Ah, they are boss, I was about to die. Lakini niling'ang'ana na kivyangu pia, nikaita wengine, mambo ikaenda shwari na watu wako sasa wako mahali pazuri. Wanakula tu marage pole pole. Okay. Nimefurahia. Nikaona mtoto wa Senior Dave ameanza shule. Si nimefurahia. Nimefurahia. Unajua mimi sikuwangi yapi kama mtu ni mtu ambaye amesaoa, ako na familia na wanatengana. Nasikianga mbaya sana. And that's why uliona na nilikuwa nakosoa Anita sana wakati alitoa siri za nyumba nje. Na nadhani hiyo iliisha na tuliongea hata na Senior Dave mambo ikaisha. Yeah, mambo iliisha vizuri na saa hii Anita ni mweupe kama pamba. Saa hii ni mweupe kama pamba. Yeye ni mweupe kama pamba, hajawahi fanya dhambi. Hata hajawahi sema Dave ana act. Yes. Hajawahi sema Dave ana act. Hajawahi sema. Hata hajawahi achana na Senior Dave. Hawajawahi, hata hajawahi toka kwa nyumba ya Senior Dave kwenda mahali kwake na anaishi peke yake. Hata saa hii najua ako kwake, ako kwa Senior Dave. Hajawahi. Hajawahi kosana na Senior Dave. Saa hii ni meupe pepepe. Mweupe kama cotton. Nimeona mtoto anaenda shule. That's why nilikuwa napigana na yeye. Kwa sababu Dave ni mtu ambaye hana maneno na mtu. Na hajawahi kosea mtu. Ndio maana mtu akikosana kwa nyumba, mkikosana kwa nyumba na mumeoana, hufai kutoa nje. Mnafaa mtengeneze hapo ndani na mambo ikuwe sawa. Saa hii najua tunakuombea wachawi Ngokwangole pia naona kule karibuni hapa atabadilika. Ngokwangole alikuwa anasumbua nyumba yako. Ameingia kwa roho ya bibi yako, ameanza fitina. Lakini saa hii najua kila kitu kiko sawa. Na Ngokwangole soon ataokoka, atarudi kwa Mungu. Na nimeona bibi ya Ndolo ana nini, sijui alikuwa anamshikashika nini? I don't know. Alikuwa anamparuza paruza huko kwa mgongo. But very soon atarudi kwa Mungu huyo Ngokwangole huyo. Dave atakuwa vizuri maana ndio saa hii yeye ndiye bado anapambana na Senior Dave. Bado na yeye anafuatana na maisha ya Senior Dave. But najua soon soon ataokoka na kila kitu kitakuwa sawa. Otherwise Dave, sasa ndio umeanza maisha. Sasa ndio umeanza nini? Maisha. Hapo sasa. Hapo sasa. Unajua mimi hata saa hii I have children that are ambayo wako shule. Wengine walimaliza, wengine bado wako primary, wengine wako secondary, tunawasupport. Na hiyo hatusemi, lakini hiyo that was not my topic. Kufundisha mtoto sio rahisi. Dave, sasa ndio umeanza maisha. Kufundisha mtoto hadi amaliza shule. Kumaliza tu CBD, CBD, CBC, sio CBC. Walileta vitata sielewi, sielewi. Mtoto anasoma, unadhani mtoto anasonga, kumbe Pesa ndio unatoa. Ndio maana Senior Dave anajua mtoto yako umepeleka kwa shule nzuri ambayo she's going to perform well in Jesus name. Kila kitu kitakuwa sawa na Mungu atakupea pesa, utapeleka mtoto yako shule, kila kitu atakula vizuri, bibi yako atakuwa nyumbani, nitakuwa na furaha nikiona nyinyi pamoja mnasherehekea. Mimi nitafurahia. That's why I'm telling you the immediate effect. Kama wife yako hajarudi nyumbani, hakikisha umemleta nyumbani. Sitaki kuona yeye anakaa huku, wewe unakaa huku. Nataka kuona nyinyi pamoja na muendeleze maisha pamoja. Anita rudi kwa street venye alikuwa anafanya yale alisema ni nguvu za shetani tu. Ndio maana nilisema mimi sikuwa na hate Anita. I was hating the words ambayo ilikuwa inatoka kwa mdomo yake, ndio nilikuwa nachukia. Sasa kwa saa hii nimeona mtoto anaenda shule, eh? Sasa ndio mumeanza maisha. Maisha ndio umeanza hapo. Sasa wewe ndio sasa baba. Sasa ndio utaitwa baba. Eh? Sasa naomba Mungu aingie katikati yenu ya ndoa yenu. Mambo za shetani ngukuangole ishindwe. Mambo ya bibi kwenda kuongea na majirani kuharibu jina ya bwana yake na mambo ya ndoa yake ya nyumba yake, anatoa siri za nyumba nje, ishindwe katika jina la Yesu. Mimi kwa saa hii najua Anita atakuwa mwanamke mzuri, na kama hajabadilika atulie mali yako kwanza, badilike vizuri ndio arudi kwa Senior Dave, because nataka wakirudi ana pale maisha iende nywe, wafanye kazi wenye walikuwa wanafanya. Wakikosana nyumba, watu wanakosana. Hata Yesu si alipiga mtu kanisani kule, kila mtu anakosana, lakini it depend ni je, umekosana kwa nyumba, umetoa nje au la? Usitoe siri za nyumba nje mkikosana. That's my request, please. Sitaki kusikia tena, manake nyinyi ni watu ambayo wamejulikana, muko na wafuasi, muko na mafuasi Jerusalem, muko na wafuasi Jericho, muko na wafuasi River Jordan, muko na mafuasi Egypt, eh? Muko na wafuasi kila mahali, mumejulikana. Ndio maana mkikosana tena itakuwa aibu kubwa, itakuwa aibu kubwa, itakuwa aibu kubwa, na tutapata content. Msikosane please, that's my request. Na mkikosana kidogo, Dave tafadhali ongea na bibi asitoe siri nje. That's my request and that's what I'm requesting and that's my prayer. Sitaki kuona tena mkikosana munarudi online, itakuwa aibu kubwa, itakuwa aibu, itakuwa aibu. Saa hii nataka mukae pamoja, mulee mtoto yenu, kama mnaongeza mwingine kijana basi. Sasa ni hivyo. I'm not supporting you to give birth to many children. Unajua mimi ningekuwa rais wa Kenya, watu wangezaa watoto wawili ama watatu. Ukizaa wanne unalipa ushuru. Unazaa moja, mbili, tatu. Usipite. Ukizaa wanne unalipa ushuru. That's why unaona countries za nje, Fly Emirates, UK, hizo nchi za wazungu wazungu. Hao wazungu unaona hapa Kenya hapa. Hao walizaa watoto wengi kule, they are poor, that's why wamekimbia wamerudi hapa Kenya. Ati sasa tunaona si ndio hiyo, hao ndio watajiri. Si watajiri. Wao walizaa watoto wanne kule wakafukuzwa waende na watoto wao huko. So mimi kitu naweza sema, mimi nafurahia Senior Dave kwa kuleta familia yake karibu, na najua kila kitu Dave ndiye amefanya, hata hizo uniform najua Dave ndiye amenini. So mimi naomba tu mambo hiyo, ndio ombi langu, na najua hakuna shetani tena itaingia katikati ya ndoa yenu. Maanake shetani ikiingia katikati ya ndoa yenu, this is what will happen. Bibi atatoa msiri nje, mtapigana, bibi atabeba vitu kwa nyumba aende nayo, kila kitu haitakuwa online. Alafu kwa nyumba msikuwe warefu wote, mmoja lazima arudi chini. Kama Senior Dave inakuanga juu, lazima arudi chini. Kwa nyumba kama mnataka, hii ni kwa wale wameoa wote. Kwa nyumba watu wote hawezi kuwa werevu. Hiyo nyumba haikaliki. Ndio maana nilikuwa nasema Mjaluo akiona Mjaluo ngumi. Mjaluo akiona Mjaluo hakuna mani, ngumi, teke, round kick, kila mani ngumi, kiango, pi.
Sufuria unatupa, TV imevunja, maji imemwaga kila wakati kwa kitanda hakuna kulala. Mumeru, kisu, head, elbow, elbow, which. Hey! Sina mengi.